Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Harmonize pamoja na POSHQUEEEN. Mange Kimambi ameweza kuposti moja ya video. Video hii inamwonyesha Harmonize akiwa na mpenzi wake POSHQUEEEN. Baada ya kuposti video hiyo, Mange wa Kimambi alikuja akatia neno kuhusiana na kapo hili, kuhusiana na wapenzi hawa, yani kati ya Harmonize pamoja na POSHQUEEEN. Dada yeye alikuja akasema ya kwamba Harmonize na POSHQUEEEN na unafiki wangu hii kapo nimeanza kuielewa, kisha akaweka emoji za kucheka. Unafiki wote ambao Mange Kimambi anao, anakuambia kwamba kapo hii ameanza kuielewa, yani wawili hawa kashaanza kuwaelewa. Je, we mwanafamilia na mdau wetu wa Safi Online unawapa asilimia ngapi? Je, umeshaanza kuwaelewa au bado? Tuwape muda ndo utawaelewa. Lakini ye Mange Kimambi anakuambia kwamba na unafiki wake wote ameshaanza kuwaelewa. Aliposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na POSHQUEEEN wakiendelea kuenjoy kweli kweli. Wawili hawa wameendelea kuthibitishia umma kwamba wanapendana na penzi lao sio la kufa leo wala kesho. Kama ulikuwa unategemea labda leo wala kesho wataachana, basi tambua ya kwamba hawa sio wa leo wala kesho. Wameendelea kuenjoy, wameendelea kufurahia maisha kweli kweli. Lakini yote kwa yote, walimwengu na wao wakaja katia maoni yao baada tu ya Mange wa Kimambi kudai ya kwamba na unafiki wake wote penzi hili, kapo hii ameanza kuielewa, ameikubali. Huyu hapa yeye akaja akatia maoni yake akasema ya kwamba nasubiria Harmonize anavyojua kujieleza, nasubiria Harmonize anavyojua kujieleza na kujikumbusha alipotoka, yaani nitacheka nyie acheni tu. Akaweka emoji zake safi kabisa za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wataachana tu, ni suala la muda, kisha akaweka emoji fulani hivi za kuzomea, unaambiwa wataachana tu, ni swala la muda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba me too, I love you so much this couple. Analipenda sana couple hili. Lakini huyu hapa akaja akasema wanaendana mashallah, wanaendana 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 kinoma noma. Lakini na binti kasoma sio Kajala, lakini wanarekodi wimbo mpya suni utatoka. Lakini mimi nawapenda kweli kweli, mimi ninawapenda, ninawapenda kweli kweli, yote yote tisa, mimi ninawapenda kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba de Konde Boy. Stars Juma akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba Konde Boy msanii wa taifa akiwa na mama wa taifa, unazidi kunifurahisha mkurugenzi. Lakini huyu hapa Gigy Money akaja akasema kwamba upande wa mme tunasemaje jamani? Upande wa mwanaume tunasemaje? Hii kapo tumeielewa au bado tuipe muda? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Bongo Trending akasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Harmonize. Kwanza nimependa mama inakunywa safari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata ningekuwa mimi ndo wewe ningempiku DJ, lakini wacha wewe. Lakini yani wameendana kweli kweli. Huyu ndo Makonde, kumtenganisha na wanawake wenye makalio sio leo wala kesho. Lakini huyu dem mimi namjua vizuri, she is so beautiful. Yani pish, posh, lakini ameandika pishi. Poshi moja ni kama Kajala 100. Unaambiwa poshi moja ni sawa na kina Kajala 100. Jaiva akasema oh, on the way, lakini sema hiyo zigo sio poa jamani. Chino, lakini verse kali sana mkubwa, lakini huyu hapa mtaachana tu nyie. Lakini Vido akaja akasema kwamba POSHQUEEEN kumbe bia zinapanda sasa, ndo hii, hebu anza kunywa basi Guinness ni nzuri, haina hangover. Anaambiwa aanze kunywa Guinness, unaambiwa ni nzuri na haina hangover. Lakini Harmonize kwa wadada wenye makalio makubwa yupo tayari hata undugu ufe. Ambiwa Teacher Konde kwa wadada wenye makalio makubwa yuko tayari hata undugu ufe. Penzi hili limeanza kudamshi, penzi hili wadau wameanza kulielewa. Je, wanalipa asilimia ngapi penzi hili? Mange Kimambi yeye amesema na unafiki wake wote, basi ameanza kunyoosha mikono, ameanza kuwaelewa. Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.